Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka mikakati kukabili rushwa Afrika, asema bara hili si kichaka, aagiza wanasiasa watendaji wajifunze, ajivunia Tanzania kuokoa bilioni 139. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kardinali mteule Rugambwa asimulia makubwa, asema alizaliwa akiwa na miezi 11, awashukuru Samia mpango. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mahojiano maalum Simbakalia atoa changamoto katiba mpya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni NHIF yasitisha mikataba vituo 48 kampuni 88, habari katika ukurasa wa 3. Mradi umeme bwawa la Nyerere wafikia 90%, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mizigo yaongezeka bandari ya Tanga, habari katika ukurasa wa 3. Nape ataka internet ya kasi tija kwa Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Kairuki amsimamisha dedi fedha za miradi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hujuma upigaji vya bainika NHIF ni miongoni mwa sababu 5 za mfuko huo kuyumba. Uhakiki wa baini wanachama huwapa kadi ndugu jamaa wasiostahili kutibiwa na nyingine huhushiwa, maelfu wadakwa, mbinu mpya sasa kutumika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika bei ya sukari ya paa vilio sasa kila kona, habari katika ukurasa wa 6. Taifa linamhitaji Nyerere kuliko wakati wowote, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14 na 15. Njia ya Rugambwa kuzaliwa upadri hadi ukardinali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika sakata la bandari, mzee Butiku atoa msimamo wake, serikali ya mjibu, habari katika ukurasa wa 3. Tusiruhusu Afrika kuwa kichaka cha wala rushwa, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, wanaume waanza kuanika mazito, wadai kurushwa kichura, wakizunguka kitanda ndipo wapewe unyumba na wenzi wao, wengine hutakiwa kutoa fedha kwanza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia awatumia salamu wala rushwa, asema nchi za Afrika sio kichaka cha wala rushwa. Habari katika ukurasa wa 4. Hatima ya vigogo wa bandari mwezi ujao, habari katika ukurasa wa 2. EPZA yani kasiri kufurika wawekezaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni taasisi za fedha ziwe na utamaduni wa kutoa elimu kwa wateja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. TanTrade yawataka Watanzania wachangamkie fursa India, habari katika ukurasa wa 2. Biden akutana na Zelensky, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika miaka 60 ya JKT na matamanio ya Samia kuifanya ya kisasa zaidi, habari katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Nshala uso kwa uso na DCI, ni kutokana na madai ya kutishiwa kuuawa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Madudu yaibuka uhakiki kadi za matibabu NHIF, habari katika ukurasa wa 2. Utekelezaji agizo la rais waleta auheni bei ya mafuta, habari katika ukurasa wa 3. Samia aonya Afrika si kichaka cha rushwa, Habari katika ukurasa wa 5. Wanaume wadaiwa kurushwa kichura kupata unyumba, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Yanga yakubali kumuuza Mayele, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mikakati kabambe kudhibiti rushwa. Rais Dr. Samia aeleza namna serikali ilivyojipanga kuziba mianya katika taasisi mbalimbali nchini. Pia aanika mafanikio lukuki yaliyopatikana miaka kadhaa iliyopita ya kulinda na kupambana na rushwa. Habari katika ukurasa wa pili. Kibano kikali cha NHIF, vituo 48 vyafungiwa, waajiri 88, wanachama 1346 walioazima kadi waadhibiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Asilimia 88 waridhishwa na huduma za mahakama. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Putin mguu ndani nje BRICS. Habari katika ukurasa wa 7. Rais Mwinyi afichua kustawi uchumi kupitia uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 3. CCM Zanzibar yapuuza tambo za ACT Wazalendo. Habari katika ukurasa wa 9. Serikali yadhamiria kuinua maisha kaya masikini. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika kambi yaipa kiburi Simba. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi mabalozi vutieni wawekezaji, asema viwanda nguzo kuu kiuchumi. Habari katika ukurasa wa pili. Samia tusikubali Afrika kuwa chaka la fedha za rushwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali itaendelea kuwapa fursa wanawake Hemedi. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi afanya uteuzi. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, viongozi Afrika tushirikiane mapambano rushwa. Aeleza namna serikali inavyoendelea kuimarisha TAKUKURU kibajeti na kimfumo. Serikali imewekeza zaidi kwenye matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika utoaji huduma kupunguza rushwa. Shilingi bilioni 139 zaokolewa kupitia division ya Mahakama Kuu inayosikiliza kesi za washtakiwa wa rushwa kubwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiama watendaji wasio waaminifu NHIF, operesheni maalum mikoa 6 ya baini mapungufu ikiwemo wasio wanachama kutumia kadi zisizo za kwao. 2 yasitisha mikataba na vituo vya kutoa huduma za afya 48 na waajiri binafsi 88. 3 watoa huduma 139 sekta ya afya wachukuliwa hatua kupitia mabaraza yao ya taaluma. Yaja na mfumo mpya wa utambuzi wa wanachama kwa alama za vidole na sura. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bashungwa, Rais Samia na maono ya mbali na uongozi madhubuti. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge, Jumatano leo. Nalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Watanzania watashukuru baadaye. Bashungwa amwambia Rais Samia, asema lawama zitakuwepo sasa kutokana na maamuzi magumu na ya ujasiri anayoyafanya. Atolea mfano Royal Tour ilivyotupiwa maneno, lakini leo Watanzania wanaona matunda yake. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango ahidi ushiriki wa Tanzania ulinzi wa amani DRC Msumbiji. NHIF yaja na mfumo wa utambuzi kwa alama za vidole kudhibiti udanganyifu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Samia atoa wito kwa viongozi wa Afrika, ahimiza ushirikiano katika mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika, ahidi kuendelea kuimarisha TAKUKURU kibajeti kimfumo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika sasa ni kitu baada ya kitu, Yanga waliamsha da Mkude aikataa jezi ya Feitoto, beki Mganda mashine zote hadharani, watano thank you Idadi ya wachezaji waliotolewa na Yanga Sports Club hadi sasa. Simba yang'oa nanga kibabe. Du, Saido itakuwaje? Usajili mpya wa mtingisha Mgunda. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 12 wa gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti limeandika moja tu yashika dili la Rais Arsenal. Casemiro Ferdinand ni kivumbi na jasho. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kirafiki leo Jumatano ni Manchester United versus Leeds United, mchezo unapigwa saa 12 jioni. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tutazame sasa gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Mo azua lingine Simba, Yanga Mayele ngoma mbichi, watambulisha beki Kisiki Villa, Azam yajitetea sakata la Diao, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wasanii waipongeza serikali, habari katika ukurasa wa 21. FIFA yaitoa kifungoni Zimbabwe, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa habari za michezo na burudani katika gazeti Habari Leo. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma kwenye habari za michezo na burudani limeandika Yanga yakubali kumuuza Mayele, bilioni 2 za Saudia zatajwa, awekwa sokoni rasmi, ruksa sasa kusajili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Robertinho pagawa na usajili Simba, habari katika ukurasa wa 23. Kocha amtaka Kane asondoke Tottenham, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe michezo. Wa Machinga Sports lenyewe limeandika Moses Phiri atoa tamko zito Simba, Gamondi aifumua Yanga nje ndani, azungumza kuelekea msimu mpya. Azam FC wafika salama Tunisia kuanza kambi wiki tatu. Simba kumtambulisha kiungo wao mpya Fabrice Ngoma, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri wa michezo apokea vifaa kwa ajili ya Samia Taifa Cup, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa gazeti hili likiandika Yanga yasajili beki wa kati Mganda kutoka Sports Club Villa. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga, habari za michezo na burudani. Mwanahabari michezo limeandika Simba safarini Uturuki kuweka kambi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga usajili wa Simba haututishi, Ally Kamwe afunguka. TFF kuendesha semina ya mafunzo ya uhamisho wa FIFA Connect, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari michezo. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.